Kikubwa ambacho mimi nakipongeza ni kampuni tu, kampuni yangu ya Third Eye au kampuni yetu ya Third Eye, kwa sababu madirector tupo kama wawili hivyo. Kwa hiyo naipongeza kwa maana kwamba imethubutu au tumethubutu kwenda kupambana na mapambano. Tunapambana. Kwa hiyo majibu mazuri na makubwa ni kwa wananzengo. Wananzengo ndo nawachia, tumewawekea hiyo, tumefanya kwa ajili yao. Wao watasema ya, nini kifanyike, tuongeze nini. Yes, chakula cha kwao hicho, wao watasema kama tuongeze chumvi, tupunguze basi.
Kingine ambacho watu wamependezwa nacho ni matumizi ya lugha tofauti na walioitegemea nje ya Kiingereza na lugha zingine, ikaonekana labda ni inalenga kimataifa, lakini hii sijui wewe ulilenga nini?
Ya. Ya. Kimataifa tu, juzi tumetoka kuona kombe la dunia Afrika, wale Waarabu walikuwepo ndani mule. Ni dunia hiyo eh. Hii kimataifa brother. Ya.
Urahisi wa lugha ile vipi?
Msanii ni sawa na karatasi nyeupe. Msanii sawa na karatasi nyeupe ambaye haijaandikwa kitu. Yuko radhi kuandikwa chochote, kuchorwa chochote kwa wakati wowote. Hivyo ndivyo inabidi awe msanii. Kwa hiyo ilivyokuja script mbele yangu na lugha ile, nikaitohoa, nikaivaa, ikakawa ya kangu, nikaifanya.
Kingine ambacho naweza nikakuuliza tu cha mwisho kabisa ni kwamba tumeona kuna vitu ambavyo vinakuwa vigumu kwa wasanii kuvipata vya kimamlaka, kwa mfano uniform na nini, vitu vingine mmepata, lakini swala la mifupa kidogo limekuwa changamoto. Watu wamejiuliza sana, iliwezekanaje mifupa ile kupatikana kwa urahisi?
Unajua sisi tumeagiza costume. Costume zimeagizwa China pamoja na Marekani pia. Umeelewa vizuri. Sisemi haya kwa ajili ya kujibabadua, isipokuwa kwa ajili ya kwenda sambamba na teknolojia. Watu walikuwa wanatamani vitu ambavyo vinakwenda na teknolojia yao, hawavioni. Kwa hiyo tukaona tu riziki tufanye hivyo. Tukawa tunahakikisha kama umetoka kuangalia movie, kama umeiangalia vizuri, tunahakikisha kila sini inafanana na mtazamo wa sini yenyewe. Kwa hiyo kwa kadri tulivyojitahidi, hivyo ndivyo tumejitahidi. Lakini maoni ya watu tutaendelea kujitahidi tena, kwa sababu sawa na mbuyu tu wa kwanza kama mchicha, hata industry ya Bollywood pia ikuanza ghafla tu. Kama ukiangalia sinema ya Wabas leo ukaja ukaiangalia B13 haifanani. Kwa hiyo taratibu tutafika ya.
Gabo, unaweza ukawaambia Watanzania gharama ambazo umezitumia kwenye filamu yako mpaka leo
Kwa haraka haraka huwezi ukasema gharama, kwa maana unawezekana watu wakutafsiri kwa sura mbili. Ukitaja gharama inawezekana ukawa kama unajisifu au unajikweza. Ukitaja gharama pia inawezekana ukawa unawatisha watu ambao wanabahatisha au wanathubutu kufanya kitu. Lakini ukiitizama sinema ina nchi tatu. Tanzania ina mikoa isiyopungua mitatu. Unaona kabisa wazi kwamba gharama kubwa imefanyaje? Imetumika. Kwa hiyo hakuna budi watu waridhike na sauti ya kunyamaza, lakini gharama imetumika.
ni sini gani ambayo ilikupa changamoto sana wakati una shoot movie yako?
Sini ambazo sio moja, sini nyingi ambazo zilikuwa zinatoa sana changamoto kutokana na maeneo ambayo tulikuwa na shoot. Mafia tulikuwa na shoot kwenye magofu ya kale. Kwa hiyo kuna vitu vya kutisha tukawa tunapambana navyo. Lakini pia sini ya mwisho ya Hashid wakati yuko juu ya daraja anaanguka chini ya maji, ni parefu. Ndugu zake wakawa wanalia, wanaona kama ndio wanakufa, kwa sababu maji ambayo kama yana mistimu minane, yani mistimu 8 kushuka chini. Lakini mimi ndio nilikuwa stunt wake. Alivyo dive na mimi nikamfuata kwenda kumuokoa, nikamuokoa salama. Sini ilikuwa ngumu sana, haisimuliki, lakini ukiikumbuka inaumiza.
Sawa, unaweza ukatuambia Watanzania kuna nini ambacho kinaendelea baina yako wewe na Duma? Kunaonekana kama hakuna maelewano kati yenu. Swali lingine, swali lingine.
Kuna swali lingine?
Gabo, mbona uje au tujibu hilo?
Kama huna maswali ya kuuliza usiulize. Waandishi mnapenda kukuza mambo, waandishi unapenda kukuza vitu ambavyo si vikubwa. Tuzungumzie industry, tumekuja kuangalia sinema yenye mapinduzi. Watanzania wanataraji kuona kitu kizuri, unauliza maswali ambayo hayana mashiko. Unajua kila mwandishi amesoma na kila mwandishi ana akili ya kupambanua. Ukiwa unaonesha watu au una akili ya kupambanua inakuwa haipendezi. Tuzungumzie vitu vyenye mashiko. Unauliza swali hilo la namna ambayo mimi binafsi yangu sijui kitu, unaniuliza hilo swali. Unanionea brother. Tumetoka kuiangalia movie unashindwa kuuliza maswali kweli. Hilo swali linapata nafasi kwenye maswali ya movie ambayo tumeiangalia.
Unaweza kuweka wazi tujue ukaribu wenu.
Sijui kitu.